Bana, leo tupo Kigamboni, mtaa Kibugumo. Leo nimekuja kutangazia boma ambalo linauzwa. Hii ni barabara ya mtaa ambayo inaelekea katika barabara kubwa ya lami. Umeona eh? Neighborhood iko vizuri, umeona hawa ni majirani hawa. Umeona mtaa mmoja mzuri sana, mitaa ya kupendeza, mitaa ya kuvutia. Hapa ni Kigamboni, mtaa wa Kibugumo. Umeona? Kwa hiyo hapa nakupeleka kwenye boma letu ili uweze kujionea vizuri zaidi. Hili boma limejengwa kwa mfumo wa vyumba vitatu, kimoja master, sebule, dining, public toilet pamoja na jiko na store. Lakini pia na baraza mbili. Hatuwezi tukaingia kwenye hili boma kulingana na halijafanywa usafi na hali ya kimvua mvua hiki. Mvua imetoka kunyesha sasa hivi. Na mazingira yake ndo haya unayoyaona hapa. Umeona haya ndio mazingira na boma letu ni hili hapa. Ukubwa wa eneo ni square mita 600, mauziano ni document ya serikali ya mtaa. Boma limejengwa kwa mfumo wa kisasa sana, limefungwa mkanda juu na mkanda chini. Umeona eh? Kwa hiyo boma ni hili na hawa ndio majirani, neighborhood iko vizuri kama ulivyoona mitaa ni mizuri sana. Hapa ni Kigamboni, Mji Mwema, mtaa wa Kibugumo. Umeona, kwa hiyo nakuja kutangazia hili boma ambalo linauzwa kwa bei ya milioni 28. Tajiri njoo uendeleze, mwenye boma hili amekwama. Kama unavyoona. Umeona? Hii hapa ni baraza. Unaona ndani hatuwezi tukaingia kulingana halijafanyiwa usafi, ila boma ni kubwa na boma lina uimara. Unaona, na makaro ya choo. Makaro ya choo kama unavyoona yalishachimbwa tayari. Karo la choo jingine ili hapa limechimbwa na limejengewa. Na huku ndio upande wa nyuma. Nyuma pia kuna nafasi. Umeona? Nyuma kuna nafasi. Boma ni zuri sana. Umeona? Huku boma hili linafika mpaka hapa. Unaona? Boma ni hili hapa. Umeliona? Na hili boma huku ni upande wa mbele. Kwa hiyo kule ndikokuwa napita ni upande wa nyuma. Boma ni hili hapa. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Mazingira ndo haya. Umeona mazingira yalivyo eh? Mazingira ndo haya. Boma lipo mjini kabisa, mjini Kibugumo. Kutoka hapa kuelekea barabara ya lami ni mwendo wa kilomita 1.25, kilomita 1.25. Lakini kutoka hapa kuelekea feri ni mwendo wa kilomita 8.5. 8.5. Umeona boma ni hili, umeona? Umeona sebule ilivyo kubwa ile. Sebule ni kubwa na madirisha makubwa. Hii hapa ni dining. Ila sasa hatuwezi tukaingia kulingana na usafi halijafanyiwa. Ila litapokuwa limefanyiwa usafi nitarudi tena kuchukua video vizuri, mteja wangu utajionea. Umeona ile ni barabara mtaa pale ambako magari yanakopita, na boma letu ni hili hapa. Niliona mazingira ndo haya. Hivi vimaji maji visikutishe, ni vimaji vya hali ya mvua. Imepiga mvua kubwa sana hii mitaa ya Kibugumo. Hapa ni Kigamboni, mtaa wa Kibugumo. Kwa hiyo Kibugumo nadhani panafahamika, kunakuwa na asili ya vimaji vimaji, lakini sio kwamba watu hawaishi. Umeona watu wanavyoshusha vitu. Na hapa nimekurudisha tena barabara kubwa ya mtaa ambayo inaelekea barabara ya lami. Usikiapo tangazo hili mjulishe na mwenzio. Lakini kama unauza nyumba, beach plot, godown, yadi, unapangisha nyumba, unaweza ukanitafuta kupitia 0674 28 53 26. Napatikana Kigamboni masaa 24. Kwa hiyo karibuni na asanteni kwa kunisikiliza.